Bila shaka leo tunaendelea katika fani ya balagha, na bila shaka tunaendelea katika fasahatul kalima, kwa maana ufasaha wa neno. Mgawanyo wa kwanza katika gharabatul istimal, maneno ambayo yanayoshangaza matumizi yake ni yale maneno ambayo yanawajibisha mshangao wa msikilizaji katika kufahamu maana iliyokusudiwa. Ni hapa pamekusudiwa maana gani? Watu wa balagha wanatuambia neno likija katika mfumo wa namna hii ambao ni mujarradu nisbatu shay'in li shay'i, hawa wanasema fasarat gharibatan, hilo neno linakuwa ni gharibu, ni neno geni. Lakini likija neno ambalo tunaloita nini? Gharib, geni, pakawekwa na kitu kinachoitwa karina, ni kitu ambacho kinachoziwia kuleta maana ya asili. Unaweza ukasema nimemwona simba uwanja wa Taifa akicheza. Wewe hapo kwa akili yako itakutuma ni simba yule aliyokuwa porini anayenguruma yule. Uwanja wa Taifa, karina hiyo inabadili kutoka kuwa neno linaloshangaza kuwa sasa neno fasaha, kwa sababu mkusudia kaweka karina, kwa maana lengo langu katika neno hili ni hili hapa. Kazi imekwisha. Hiyo ndo balagha we mzee. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika fani ya balagha, na bila shaka tunaendelea katika fasahatul kalima, kwa maana ufasaha wa neno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuliona ili neno liwe fasaha, lazima neno hilo liwe limeepukana na aibu nne.
Mmoja, tukasema lazima neno hilo liwe limeepukana na vitu vinavyoitwa tanafurul hurufi, kupandana pandana kwa herufi. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, inatakiwa ili neno liwe fasaha, lisiwe gharabatul istimal, lisiwe na matumizi yanayoshangaza au mageni. Yani liwe na matumizi ambayo yanajulikana, yanafahamika, yasiwe matumizi yake yamekuwa mageni. Likiwa hivyo, kwa watu wa balagha wanasema hilo neno sio fasaha. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika aibu ya tatu tukaona lisiwe neno mukhalafatul qiyasi, lisiwe ni neno ambalo limeikhtilafiana, limetofautiana na vipimo vya kisarfa. Yani lisiwe neno ukiingiza katika vipimo vya kisarfa vinaenda vingine na hilo neno linaenda vingine. Likiwa ni neno katika mfumo wa namna hiyo haliitwi fasaha kwa mujibu wa watu wa balagha. Na aibu ya nne, karahatu fi sam'i, lisiwe neno linachukiza, linakera kulisikia. Ndio tunapata fasaha katika mazingira kama hayo. Sasa katika hayo tukaja tukasoma katika tanafurul huruf, tukaona namna harufi zilivyokuwa zikipandana pandana. Haya maneno sio fasaha. Baadaye sasa tukaja katika kutazama gharabatul istimal, kwa maana yale maneno ambayo matumizi yake yanashangaza au ni mageni katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo? Na katika gharabatul istimal tukaona imegawanywa katika sehemu ngapi? Tatu. Na kwanza ndo tunamaliza leo sehemu ya kwanza. Tunasema alqasamul awwal au alqismul awwal, mgawanyo wa kwanza katika gharabatul istimal, kwa maana maneno ambayo yanayoshangaza matumizi yake. Nini? Tunasema ma ni yale maneno ambayo yujibu hiratu sam'i fi fahmi almaana almaqsud, ambayo yanawajibisha mshangao wa msikilizaji katika kufahamu maana iliyokusudiwa. Ni hapa pamekusudiwa maana gani? Unaona? Yani ni neno ambalo linalowajibisha, linalazimisha maana yake mshangao wa msikilizaji wa neno hilo katika kufahamu maana iliyokusudiwa. Tunakwenda sawa? Tukaona kuna neno linaitwa musarrajan. Wanavyoni wa balagha kila mmoja akalitafsiri kivyake katika beti ile, sawa? Imefasiri kivyake kwa sababu gani? Kwa sababu halikuwa na karina. Kwa kuwa halikuwa na karina, manake limebaki open, ni neno ambalo linashangaza, haijulikani aliyotumia neno hilo kalitumia kwa maana ipi, kakusudia nini. Kwa hiyo inakuwa gharabatul istimal, maana yake ni matumizi yanayoshangaza, yanachanganya. Sasa mtu aelewe maana halisi ya kilichokusudiwa katika mazingira kama hayo. Maneno yakija katika mfumo huo kibalagha linaitwa sio fasaha katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema falil ajli hadha ataraddudi, kwa ajili ya huku kupitapita katika maana. Maana yake linakuja neno lina maana moja, yani lina maana mbili au zaidi ya maana mbili, alafu msemaji hakuweka karina, karina ambayo itakayoonyesha kakusudia maana fulani, likaachwa hivyo hivyo. Kibalagha linaitwa gharabatul istimal, kwa maana ni matumizi yanayoshangaza. Kwa hiyo kibalagha neno likija hivyo sio fasaha hilo, kwa sababu linatuletea shida, hatuelewi. Sasa ndo wale watu wanakurupuka na maneno ambayo ni yaliyo katika mfumo wa hali ya namna hii, wanakurupuka, wanaleta vitu vya ajabu ajabu. Juzi nilikuwa nasoma mimi katika kitabu kimoja, kuna mtu unaitwa Lisanul Asad. Sasa tafsiri wewe uanze kutafuta shida duniani huko. Si kuna watu wako hivyo? Kuna mti unaitwa Lisanul Asad. Tafsiri wewe Lisanul Asad maana yake ni ulimi wa simba. Sasa shughulika na ulimi wa simba uone kitachokukuta. Sasa kuna watu wako hivyo, wakiona Lisanul Asad anatafsiri hivyo hivyo bila kujua huu mustalah haupo katika jambo gani. Gharabatul istimali hii ni katika balagha, lakini hii gharaba ukikuta katika fani ya mustalah ina tafsiri nyingine kabisa, sio hii.
Usikurupuke mzee. Na hii gharaba ukikuta katika fani ya tiba ni kitu kingine kabisa, nitakwambia. Kwa hiyo usikurupuke kabisa na haya mambo. Tunakwenda sawa? Fali ajili hadha taraddudi, kwa ajili ya hili neno kuwa linapita pita katika maana mbili na zaidi ya maana mbili. Wali ajili anna maddata fa'ala, na kwa sababu neno linapokuja katika mzani wa fa'ala musarraja, tunakwenda sawa, tadullu ala mujarradi nisbati shay'in li shay'i. Wataalamu wanasema ikija katika uzani wa namna hii, maana yake inajulisha moja kwa moja kunasibisha kitu kwa kitu. Tunaona sawa? Neno likija katika mizani ya faala, basi linafanyaje? Linajulisha neno hilo moja kwa moja mnasaba wa kunasibisha kitu kwa kitu katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Wewe mzee unanielewa? La ala nisbati tashbihia, sio kwa kunasibishwa katika kitu kwa kufananisha. Ni moja kwa moja kile kitu kinakuwa katika hali za namna hiyo. Jengeo likija hivi, manake ni moja kwa moja kilichomaanishwa ni hicho. Sawa? La ala nisbati tashbihia, haiji jengeo la namna hii katika mnasaba wa kufananisha, haliji kabisa katika mnasaba wa kufanyaje? Kufananisha. Sawa? Wanasema watu wa balagha, ikija hivi kanatil kalimatu ghaira dhahirati dalala, linakuwa neno lilokuja katika hali ya namna hii ghaira dhahirati dalala, dalili yake haiko wazi. Yani neno likija hivi linakuwa dalili yake haipo wazi katika hali za namna hiyo. Fasarat gharibatan, kwa hali hiyo linaitwa neno gharib, geni. Tunaona sawa? Kuna mtu alisema hadithun gharibun, hadithi ngeni haijapatapo kusikika. Unaona akili ya mtu huyu, wewe unaelewa nini? Miaka yote hadithi hiyo ipo ndani ya vitabu, haijawahi kusikika, kasikia yeye tu. Wewe unamuelewa mtu wa namna hiyo? Mfundisheni jamani, aweze kujua. Hii ni hatari. Tutakwenda sawa? Lakini sa watu wa balagha wanatuambia neno likija katika mfumo wa namna hii ambao ni mujarradu nisbatu shay'in li shay'i, hawa wanasema fasarat gharibatan, hilo neno linakuwa ni gharibu, ni neno geni. Lakini gharibu nini? Gharabatul istimal, sio geni, halijawahi kusikika. Matumizi yake ndio yamekuwa mageni. Hapa linapotumika linatuletea shida. Tunakwenda sawa hapo? Katika hali za namna hiyo watu wa balagha wanasema hili neno la namna hii haliwi fasaha katika hali za namna hiyo. Wa amma ma'al qarina, lakini likija neno ambalo tunaloita nini? Gharib, geni, sawa, ambayo matumizi yake ni mageni hilo neno, pakawekwa na kitu kinachoitwa karina. Karina ni kitu ambacho kinachoziwia kuleta maana ya asili. Itakuja maana ambayo si ya asili. Kwa mfano, unaweza ukasema nimemwona simba uwanja wa Taifa akicheza. Wewe hapo kwa akili yako itakutuma ni simba yule aliyokuwa porini anayenguruma yule. Maanake kwa akili ya kawaida tu, nimemwona simba, ukiishia hapo, hapa itabidi tuchukue maana ya asili. Tunakwenda maana ya asili ni nani? Simba mwenyewe mnyama. Lakini katika uwanja wa Taifa karina hiyo inakuja sasa, inazuia kuleta maana ya, kwa sababu simba kwa maana ya simba halisi haji Taifa akacheza, bali simba anayekuja Taifa kucheza ni timu ya mpira, hiyo ndiyo maana yake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo pakiwekwa karina, sawa, fala gharabata, hakuna tena mshangao hapo. Aliiti neno gharibu. Mshangao unatoka wapi wakati karina ishakuja? Uwanja wa Taifa, karina hiyo inazuia kuleta maana ya, kwa mazingira kama hayo sasa, fala gharabata, hakuna mshangao tena hapo. Hilo neno linabadilika kutoka kuwa ni neno lililokuwa fasaha, kwa kuwa karina ipo linakuwa ni neno nini? Kazi imekwisha. Hiyo ndo balagha we mzee. Tunakwenda sawa?
Kalafdhatin, kama vile neno azara. Azara, sawa, alitukuza. Azara, alidhalilisha. Hilo neno moja ujue, azara ametukuza, azara amedhalilisha. Azarani fulanun, fulani kaniadhiri mimi, anidhalilisha mimi, lakini hiyo ametukuza. Neno ile na maana ngapi? Na linaweza kuja na maana zaidi ya hapo. Sasa hili neno likikaa hakuna karina, shekhe, lazima uanze kujiuliza, hivi alikusudia kutukana? Alikusudia kusifu huyu? Unapata tabu. Watakuja watu watasema hapa alikusudia kutukana, watakuja wengi watasema hapa alikusudia kusifu. Kwa sababu gani? Hakuna karina. Sasa neno limekuwa gharabatul istimal, manake matumizi yake sasa yanashangaza, manake ili sio fasaha, linaleta shida kwa watu, ndio manake watu wa balagha wanasema hiyo. Tunakwenda sawa? Fi qaulihi ta'ala, neno azara katika kauli ya Allah. Mungu amesema katika Suratul A'raf aya 157, Allah anasema falladhina amanu bihi, wale ambao waliomuamini Mtume Muhammadin na kitabu chake ambacho ni Qur'an, waazzaruhu wanaswaruhu. Tunakwenda sawa? Waazzaruhu. Tukiacha hivyo hivyo mzee, kuna kazi ngumu hapa. Aya, wale ambao wamemuamini Bwana Mtume Muhammadin, tunakwenda sawa? Aya, waazzaruhu, tukaacha hivyo hivyo, mbele hakuna wanaswaruhu, tutasemaje? Wakamdharau, wakampuuza, au lakini mbele kuna neno wanaswaruhu na wakamnusuru. Maanake azara ni ya nini? Ya kumtukuza. Ndio maana wakafanyaje? Mbele kuna wanaswaruhu. Hii ndo karina maniatu min iradati maana alhaqiqi, ni kiziwizi kinachozuia kuleta maana ya simenielewa sasa eh? Hiyo ndo balagha ujue, fasahatul kalima hiyo, sawa. Kwa hiyo waazzaruhu, na wakamtukuza Bwana Mtume Muhammadin, wanaswaruhu, na wakamnusuru. Fa innahuma, hakika haya maneno ikija katika wazni wa faala na ambayo ndiyo azara, mushtarikatu baina at-ta'dhimi wal ihana, ni neno ambalo linashirikiana baina ya kutukuza na kudharau au kudhalilisha, maana zote zinakubali. Walakin dhukira nasru, mbele ya ili neno azaru pametajwa nusura, sawa. Karina ikiwa ni karina, ni kiziwizi kinachoziwia ala iradati ta'dhim, kinachoonyesha kinachokusudiwa hapa ni kutukuza katika hali za namna hiyo. Tumekwenda sawa hapo? Hapo tuko sawa? Hiyo ndio balagha na hii ndio fasahatul kalima, ambapo tunasema ufasaha wa neno ni lile neno ambalo linakuwa limenusurika na aibu ngapi? Nne. Aibu ya kwanza tulisema tanafurul huruf, yani kisiwe kitendo kimebebana bebana harufi. Nyie mlishaona zile herufi zilivyokuwa kina yani hata hilo neno lenyewe namna kulitamka inashindikana. Al yani lazima ujipange kutaka kutamka hilo neno si hatari hiyo. Aya, tukaona pia aibu ya pili ni nini? Baada ya tanafurul huruf, aibu ya pili tukasema ni nini kwa anayekumbuka?
Isiwe na matumizi yanayoshangaza.
Aya, gharabatul istimali ndio hii sasa, kusiwe na matumizi yanayofanyaje, yanayoshangaza. Manake neno likija halina karina linashangaza watu, hawaelewi sasa hapa pamekusudiwa kitu gani. Aibu ya tatu, mukhalafatul qiyasi, isiwe inakhtilafiana na vipimo vya sarfa. Tunakwenda sawa? Sarfa inasema vitu vingine, wewe unaleta mambo mengine. Tunakwenda sawa? Kuna neno linaitwa musarrajan, nyie mnalijua. Musarrajan ni mizani gani katika mizani ya sarfa? Faala yufailu, unasemaje? Mufaalan. Mzani wa sarfa upo hivyo. Kwa hiyo ni neno ambalo limetoka katika Haya, na mfano wa hayo mukhalafatul qiyas. Sawa. Na kitu cha nne ni nini? Sawa. Kitu cha nne ni alkarahatu fi sam'i, kuwa neno linachukiza, matusi matusi na ujinga ujinga, ni maneno yanachukiza masikio, kwa hiyo sio fasaha. Sasa linaweza likaja neno likawa gharabatul istimal, matumizi yake yanashangaza. Ikija karina tu basi inabadili kutoka kuwa neno linaloshangaza kuwa sa neno fasaha, kwa sababu mkusudia kaweka karina, kwa maana lengo langu katika neno hili ni hili hapa. Sisi tunakwenda sawa. Na mwisho kabisa niseme ya Rabb, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Kitabu tunachosoma ndugu zangu ni hiki hapa kinachoitwa Jawahiru Albalagha cha bwana mkubwa Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Kwa hiyo wale wazee wa PDF kitafute katika PDF zenu huko utakipata, au nenda madukani, vinapatikana kwa wingi tu insha Allah biidhnillah. Na yoyote yule ambaye anataka kujiunga na darsa yetu kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 12 ndio muda muwafaka tunasajili watu katika darsa yetu. Kwa hiyo inshallah fanya mapema tukusajili, darsa linaendelea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.